Ambao nao pia wamejitokeza kwa ajili ya kuangalia mchezo. Bwana, naona umemsindikiza mshikaji.
Yeah, of course, yani hapa nimemsikiza mshikaji. Unajua hizi game bwana hizi. Washikaji wanapataga pressure sana hizi. Kwa lazima uje nao. Yaani huwezi kuacha nyumbani peke yao hawa jamaa. Unaweza kujikuta unamkosa ndugu yako anazimia uwanjani alafu mwisho wa siku inakuwa tatizo.
Oya, kwa hiyo naona umeamua uje na mtu wa kukubeba itapokizimia.
Mna sio kunibeba bana. Unajua huyu ni ndugu yangu cha kwanza hicho. Na mechi zake pia huwa na mimi nahudhuria mara nyingi sana. Kwa hiyo nikawa leo at least nimtoe aje apate burudani ambayo na mimi huwa naipata mara zote yani. Nisipate mwenyewe yani. Alafu kizingatia amekaa muda mrefu bila kuiona Katinganga. Kwa hiyo bana nikamwambia tukapate burudani moja mbili tatu, japokuwa timu yetu kwa sasa haipo vizuri sana lakini
Sasa kuja kupata burudani gani kama timu iko vizuri sasa?
kwa matokeo ya karibuni hapa. Lakini tunaamini leo matokeo ni mazuri na mpira mwingi.
Oya, jamaa anasema amekuleta upate burudani.
Namuonea huruma, yani namuonea huruma sana rafiki yangu. Unajua shida ninayokwenda kuipata leo. Yaani game ya leo asipokuwa makini.
Kwani ana hali mbaya kiasi hicho?
Yaani ngumu mno, hali ni ngumu. Na asipokuwa makini leo anakufa.
Ah, masiala.
Anakufa mnyama mapema tu.
Kwa unasema ana hali ngumu?
Ana hali ngumu, yani kikosi chake ukikiona kabisa. Game zake za nyuma tangu atolewe kule klabu bingwa kule, akaja akatolewa FA. Wachezaji wake wanaonekana hawana hali. Mechi tatu mfululizo ndani ya siku 10 sio siku 5. Yaani kitu ambacho unakiona kabisa. Hata game ya leo anakuja akiwa mnyonge sana. Yaani kwa kifupi tuseme leo ni kama underdog hata kama ni timu kubwa yani.
Ah,
Sikutani, tupo uwanjani hapo tutaona.
yani Simba anaingia kama underdog mbele ya Ihefu.
Leo anaingia kama underdog leo. Mimi nipo hapa dakika 9 nitafute.
Kwani unahisi shida ya Simba iko wapi yani?
Shida ya Simba bwana, kikosi chao yani wachezaji wake wamekosa hali. Kikubwa wamekosa hali. Alafu pia ni yani ule uwezo wa kupambana uwanjani sasa umepungua. Ukiona kama kina Shabalala, kina Kapombe, yani kwa namna nyingine wanastahili kupumzika. Yani kama Kapombe anaacho kikosi cha Taifa Stars, yani maana yake tayari kuna mambo yameshaharibika. Kwa yani da.
Unahisi kwa nini hawana morali au ndo yale mambo ya tajiri ashiki simu?
Hapana, swala tajiri achague wachezaji bwana, tajiri anatoa pesa.
Kuta tajiri ashiki simu kama wanavyosema kwamba bwana tajiri amesusa.
Hapana, mimi nachodhani bwana usajili wao ni wa ovyo sana. Hawako serious kwenye usajili.
Kaka umetumia neno kali. Tajiri wa ovyo.
Sije katafuta baada ya mechi.
Hamna, hawezi kutafuta. Ndio utani wa jadi.
Yaani usajili wao bwana, kwa sababu kuna anasemekana kwamba mfano Pacome yule ambaye tunaye watu kazi hapa. Inasadikika bwana yule wale wanawasimamia waliwaletea wao. Umeona? Sasa wamewaletea wao wenyewe usajili wao hapa na pale, usajili wao huko makini, basi wananchi tukamchukua, wenyewe wanaenda kuchukua tu kama kina Jobe. Ndugu yangu sasa Jobe unamtofautiaje na Adamu Adamu? Yaani kuna vitu ambavyo yaani Jobe na Adamu Adamu.
Sasa ndugu yangu Jobe na Guede unamchukua nani?
Sasa tena Gwede.
Jobe na goli ngapi sasa hivi? Guede ana ngapi mpaka sasa? Tuanzie hapa.
Sasa
Kila timu imesajili mshambuliaji dirisha hili dogo, si ndio? Kila timu ionyeshe magoli ya mshambuliaji wake.
basi sawa.
Jobe ameshatupia magoli ya kutosha.
Ndugu mtangazaji,
Atuambie hapa Guede ana magoli mangapi mpaka sasa hivi?
isiwe shida.
Sasa kule ushindani si mkubwa Yanga.
Ushindani mkubwa lakini kiwango hakidanganyi blaza.
Sikia. Isiwe shida.
Kama kiwango ni kizuri, haijalishi hamna ushindani.
Kama yeye aniwekea Jobe, yeye tukimchukua Jobe, mimi tukimchukua Guede, basi sawa, mimi anionyeshe pale Yanga kuna Fred. Huyu Fred. Wewe una striker zako mbili namba 9 Fred.
Freddy.
Kama umeshamlinganisha Jobe na nani, basi sawa.
Yaani acholinganisha kwamba mlinganishe ma striker sasa. Okay.
Ndio hivyo.
Guede na Jobe, haya Fred Michael na nani?
Nimekubali.
Na Mzize.
Fred na Michael nani pale? Umeona mheshimiwa, umeona? Sasa basi mimi nitamweka Guede pembeni, nimekubali. Alafu namba 9 nyingine ninazo za kutosha. Msonda anakaa, Mzize anakaa pale.
Sasa Musonda na Freddy kuna tofauti gani?
Fresh. Wewe unaniwekea nani? Fred. Sasa Fred. Huyu jamaa anasemaje?
Musonda na Freddy kuna tofauti gani?
Alo, sasa hii akili.
Musonda na Freddy kuna tofauti gani? Musonda na magoli mangapi mpaka sasa hivi?
Hii sikia.
Atuanze taratibu. Musonda na magoli mangapi mpaka sasa hivi?
Sikia. Hii akili ndio akili ambayo wanayo mpaka viongozi wao.
Hakuna tofauti bana.
Sasa ndio maana mwisho wa siku, yani hao ni wote, yani kikosi cha Simba chote mpaka viongozi.
Semaji la kafu mimi nadhalilika huko semaji.
Bwana, umemzungumzia semaji la CAF. Jana alizungumza kwamba Simba bado wana nafasi ya kutoa ubingwa wa ligi. Akipiga hesabu kwamba wakimfunga leo Ihefu, wakaja wakamfunga na Yanga, inakuwa imebaki alama moja.
Kimsingi
Ambayo hiyo wao watajua itapatikana vipi.
Popote pale.
kwanza kimsingi niseme mimi sikatai maneno yake, inawezekana kuwa nafasi anayo, lakini swala kusema yeye amfunge Yanga ni swala ambalo haliwezekani. Yaani hilo swala hatuwezi kubeti kabisa, swala ambalo haliwezekani. Alafu kingine yeye ni msemaji kwa hawezi kuongea ukweli na ukweli uliopo mbele ya wenzake, lazima ajifariji.
Sikiza nikwambie kitu.
Ndio namna yao kuishi kwa sasa. Lazima wajifariji.
Kwamba Simba wana nafasi ya ubingwa.
Mimi sioni nafasi yao ubingwa, sioni.
Sikiza nikwambie kitu.
Lakini
Sioni. Yaani labda, yani hapana. Yaani labda ningesema mwananchi akiwa mbovu La Mwananchi angekuwa mbovu ndo ningesema Simba ana nafasi. Lakini Mwananchi yuko vizuri, Simba ana nafasi anatoa wapi?
Lakini Mwananchi mwenyewe si ndio huyu ambaye
Mwananchi hapotezi game mpaka nani? Mpaka tunamaliza mechi ngapi zimebaki?
anaweza asicheze Lomalisa, asicheze Pacome, wala bado watu wakapata ushindi.
Sasa ndugu yangu siku utamuona Nkani anazuia namba 3 afu hamna mtu anapita pale.
Nikwambie kitu brother. Yaani Yanga sasa hivi wanajifariji kwamba wana kikosi kizuri nini, umeona? Lakini msimu uliopita wanajisaulisha tu. Walikuwa wanajiproud wana kikosi kizuri nini na nini, lakini mwisho wa siku Kigudia alichokifanya walikiona. Kwanza tarehe 20 hiyo, pamoja na kama wanajiproud wana kikosi kizuri, hiyo tarehe 20 lolote linaweza katokea, umeona? Tukiwapiga tarehe 20 pointi mbaki moja. Wana mechi na Mashujaa, wana mechi na nani? Pointi moja lazima waiache.
Naomba ndugu yangu aniombe msamaha kwa kauli mbovu kama hiyo.
Umeona? Lazima waiache tu. Kwa hiyo sisi nafasi bado tunayo, nafasi bado tunayo kubwa.
Huwezi kunifunga tarehe 20.
Bwana, mwanangu nenda kapate burudani.
Nashukuru sana. Naingia hapa.
Umesikia anashukuru sana kwenda kupata burudani, anashukuru sana.
Mimi sikia, nakwenda sikia. Maana yangu ni ipi? Mpira ni burudani. Yaani kwa tunaojua soka mpira by the way ni burudani.
Kwa hata Ihefu anaweza kupa burudani.
Ihefu Fresh wananipa burudani.
Na Simba anaweza kupa burudani.
Kuna mwamba mmoja anaitwa Elvis Rupia. Haya, unahitaji kumwangalia yule.
Na Simba anaweza kupa burudani pia.
Simba hawezi kunipa burudani. Mimi hapa naenda kwa zangu jukwaa la Ihefu afu tunaburudika na washikaji zangu.
Angalia sasa.
Kuangalia jinsi wana Ihefu wanavyofanya mambo.
Bwana mkaenjoy mpira.
Pamoja.
Dua sana.